Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Surat Al-Asri, watawasau bilhaqi watawasau bisabri, walikuwa wakihusiana katika haki na wakihusiana katika sala zima la subra. Huu ndio wakati, ndugu zangu Waislamu, wa kuhusiana katika haki, wa kuzidisha imani na uchamungu, kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu wenye subra, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Bila shaka wale ambao watajivutia subra wakawa ni wenye subra wakajipamba na subra, basi Allah mtukufu atawapa ujira wao bila hisabu siku ya Kiyama. Na huu ndio wakati, ndugu zangu Waislamu, tusubiri kidogo, tustahimili nafsi zetu katika tuzistahimilie nafsi zetu katika kujidhibiti katika kanuni ambazo zimewekwa na nchi au sheria za kufatana za kupambana na maradhi ya korona na virusi vya korona, ili tuhakikishe kwamba sisi na wapenzi wetu wanajikinga na wanajiweka mbali kabisa na maradhi haya ambayo ni maradhi sugu kabisa. Kwa hiyo watawasau bilhaqi, tuhusiane katika ya haki. Vipi tuweze kupambana na virusi hivi? Vipi tuweze kulishinda hili janga ambalo Allah mtukufu Subhanahu wa Ta'ala ataliondoa? Vipi tuweze kushikamana sisi mkono kwa mkono hadi tuhakikishe kwamba tunadhibiti jambo hili katika kanuni ambazo zinafaa kwa afya ya binadamu na afya yetu sisi wenyewe na afya za wenzi wetu. Watawasau bisabr, tuhusiane hasa wale ambao tayari wameshaathirika, wasije wakamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika wakati huu, ikawa imani yao ilipo baada ya kuwa ilikuwa imani madhubuti ikadorora au ikawa ile ambayo siyo imani kamilifu. Tuzingatie hilo.